Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe. Habari za saizi ndugu na jamaa. Kwa majina naitwa Mwinyi Ali Dege, ni mwenyekiti wa jumuiya ya TCC Tanzanian Cape Community iliyopo Cape Town. Kwa masikitiko makubwa tulipokea taarifa ya msiba wa ndugu yetu Bwana Abdalla Kulwa au kwa almaarufu Dullah Q. Ndugu yetu Dullah Q ametutoka hapa ndani ya Cape Town, hospitali ya Khayelitsha, na kwa upande wa TCC tunatoa pole za dhati kwa wanafamilia ambao wako Tanzania, na tukiwa na Dullah kama ndugu yetu, rafiki yetu, tuliishi naye vizuri. Kwa masikitiko makubwa tumempoteza mtu ambaye alikuwa mpenda watu, mwana jumuiya, mwana kumpenda maendeleo na kuutaka utaifa na umoja wa Tanzania kuwa kitu kimoja ndani ya Cape Town. Kwa hatua ambazo tumefikia mpaka leo, tumeweza kufanikiwa jana kikao chetu cha pili ambacho tumefanikiwa kukusanya fedha na vile vile tunaendelea na michango, na pia tuwashukuru ndugu zetu wa Johannesburg ambao nao walichangia, kwa sababu Dullah alikuwa yuko sehemu zote mbili, alikuwa akiishi Cape Town lakini vile vile alishakuwa ameishi Johannesburg. Lakini tukisema vile vile kwa mema yake na mazuri yake kaweza kupata mafanikio ya kuchangiwa sehemu zote mbili, na kwa heshima na taadhima tunawashukuru wana Johannesburg kwa kuwakilisha mchango wao shilingi landi 11,500, na sisi wana Cape Town tunaendelea na michango yetu, na kunapo majaliwa tutamuaga mpendwa wetu Abdalla Kulwa mnamo wiki inayoanza ya Jumatatu. Kama tutapata nafasi siku ya Jumatano au Alhamisi, basi ndugu yetu tutamsindikiza na kuelekea Tanzania. Mimi yangu ni machache hayo, nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya ya TCC Tanzania Cape Community na uongozi mzima wa Watanzania na viongozi ambao wanaiongoza jumuiya hii, kwa pamoja tumeweza kufanikiwa na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi zoezi letu linakwenda vizuri, na tuwaombe tu wanafamilia, Mwenyezi Mungu awape mioyo ya subira katika kipindi hiki kigumu kwa wao. Mwenyezi Mungu awabariki, na kunapo majaliwa watampokea mpendwa wao na kumstiri ndani ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki umoja wetu wa TCC Tanzania Cape Community. Asante na kwaherini.
Watanzania wamepoteza uaminifu kutokana na uongozi au viongozi au majopo au makundi au taasisi au vyama vilivyopita hapo nyuma. Watu wamedhulumiwa kweli, watu walichanga hela zao, watu wakaenda Mabrazili, wakaenda Sima wapi, lakini hii TCC ni TCC mpya na ilikuwa haipo hapo nyuma, tumeianzisha sisi, na sisi kwa sababu wenyewe tumetoka katika matatizo, tunajua nini maana ya matatizo, na tutasimama kwenye swala hili kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki yake na kila Mtanzania anafanyiwa haki kama yuko hai au amekufa. Na wale watu ambao walizoea kupita njia za panya na kufanikiwa kwenye kona kona, sisi wenyewe maisha yao tuliangalia tukayakataa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama umeshindwa kushiba kwenye sahani, huwezi kushiba kwenye kijiko. Asanteni sana.